Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tutazame huququl mar'ati fil Islam, haki za mwanamke katika Uislamu. Na hapa nakusudia almar'atu qabla alislami wa ba'dahu, mwanamke kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Mwanamke kabla ya Uislamu kama jinsi ulivyosikia kwenye vikao viwili vilivyopita, lakini tumtazame mwanamke baada ya Uislamu. Tayib, Uislamu au kabla ya Uislamu, baqiya almar'atu ala alminwali alladhi dhakarna fi aljalasati salifa, mwanamke alibaki kwenye namna ile ambayo tulitaja kwenye vikao vilivyopita, ila anjaa alislamu, mpaka Uislamu ukaja, wa a'taha kamila alhuquq, Uislamu ukampa mwanamke haki kamili. Adhkuru lakum ahammaha, ntawatajia zile haki muhimu Uislamu ambao umempa mwanamke. Tayib, moja, alislamu a'ta almar'ata, Uislamu umempa mwanamke alhaqa bilmusawati bainaha wa baina arrajuli, haki ya kuwa sawa baina yake na baina ya mwanamume kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaweka sawa. Mbili, alislamu a'ta almar'ata, Uislamu umempa mwanamke hurriyat arrai, uhuru wa rai, kuwa na rai yake na fikra zake. Wa minha ikhtiyaru zawji, na miongoni mwa fikra ni kuchagua kwake mume, ana haki ya kumchagua mtakaye. Wahtiramu iradatiha, na Uislamu ukazingatia kumpa hishma ya kule kutaka kwake mwanamke. Walmutalabatu bizawaji, na kule kutaka kwa kuolewa. Wastidhanuha, na kutakwa ruhusa. Wanadharu ila zauji, na kumtazama mume. Ni haki Uislamu umempa mwanamke. Wala tuzawaju illa biidhniha, wala mwanamke haozeshwi isipokuwa kwa idhini yake, kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wala tunkahu lbikru hatta tustadhana, na bikra mwanamwali haolewi mpaka atakwe ruhusa na kukubali kwake nkule kunyamaza kwake. Haki ya tatu Uislamu umempa mwanamke, alislamu ata almar'ata alhaqa fil mirath, Uislamu umempa mwanamke haki katika mirathi, min walidaiha, kutokamana na wazazi wake wawili, wa zaujiha, pia haki ya kumrithi mumewe, wa auladiha, na watoto wake, min dhukurin wa inathin, kutokamana na wanaume na wanawake, wa min ikhwaniha, na kutokamana na ndugu zake wa kiume, wa akhwatiha, na ndugu zake wa kike, idha lam yakun hunaka mani'un, kunapokosekana kizuizi, ka an yakuna lilakhi au lukhti auladun, kama kuwa kwa kaka ama kwa dada na watoto, basi hapo ndio huwa kizuizi. Alhamdulillah. Haki ya nne, alislamu a'ta almar'ata, Uislamu umempa mwanamke alhaqa fi tijarati walmilkia, haki ya kufanya biashara na haki ya kumiliki. Wa dhimmatin mustaqilla, akampa na dhima ambazo za kipekee za kuthubutu nazo yeye mwenyewe, dhima yake mwenyewe tamaman, kwa utimifu, kwa ukamilifu, kwa kutimia. Karajuli, kama mwanamume, tashtari wa tabiu, mwanamke amepewa haki awe auza na kununua, ila ma hunalika min hukuki, na nyinginezo katika haki, ma damat tatamattau bikamili quwaha alaqliya, maadamu mwanamke mwenyewe astarehe na nguvu zake za kiakili. Mwanamke na akili yake, mwanamke mwenyewe aweza kutoa fikra ya kuweza kumpa faida yeye mwenyewe katika harakati zake. Uislamu haukunyima. Wadhalika intilaqan min qawlihi ta'ala, hilo lathibitishwa hilo.
Kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fa in anastum minhum rushda, kama mukiona wana akili njema, mukiona wana akili njema kulingamana na aya ilivyolenga kwa wale wenye kufanyiwa mtihani, kwa walopewa majukumu ya kuyazuia mali kabla ya kubalighi kwao. Mungu kasema mukiona sasa wamekuwa waekevu, wana akili njema, fadfa'u ilaihim amwalahum, basi wapeni mali yao. Maadamu umewafanyia mtihani akili mzuri, waweza kusurufu mali yao, basi wasurufu. Na mwanamke kwa nguvu zake za kiakili ana haki ya kusurufu mali yake, na ana haki ya kumiliki, na ana haki ya kufanya biashara. Wote ni Uislamu jinsi ulivyomkomboa mwanamke alivyokuwa ujahilia, kisha Uislamu ukaja ukamkomboa. Isitoshe, hii ni aya ya 6 katika Suratun Nisa. Hebu soma neno la Mwenyezi Mungu kwenye 32 Suratun Nisa. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala musitamani kile ambacho Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi. Lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wanafungu katika vile walivyochuma. Walinisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake wanafungu kulingamana na walivyochuma. 32 Suratun Nisa. Ni haki hii Uislamu imempa mwanamke kwa kumkomboa, jinsi mwanamke alivyotoka akitwezwa, akidharauliwa, akifanywa kila jambo ambalo ni ovu, mpaka kutolewa kuambiwa nenda kafanye uzinifu ili upate chakula na ulete chakula majumbani. Amepitia maafa haya mwanamke. Neema din alislam. Haki ya tano, hafadha alislamu haqa almar'ati, Uislamu umehifadhi haki ya mwanamke. Wahiya fi batni ummiha, akiwa kwenye tumbo la mamake. Ya salam. Fa in tuliqatil mama anapoatwa, sikiliza maneno, wahiya hamilun, hali ya kuwa na mimba, mama akaachwa akawa na mimba, aujaba alislam, Uislamu umewajibisha, umelazimisha, ala alabi, kunlazimisha baba, alinfaqa ala alummi, kumpa chakula yule mama alobeba mimba, fatrata alhamli, kwa kipindi cha mimba. Wallahi, sikiza maneno, ameachwa na mimba, mume kalazimishwa na Uislamu amlishe, kama jaa fil ayati alkarima, kama jinsi ilivyokuja katika aya tukufu, wa in kunna ulati hamlin, na wanawake wakiwa wako na mimba, wakiachwa hali ya kuwa na mimba. Na mwanamke akiachwa na mimba eda lake humalizika kwa kuzaa na ni milango ya mbele. Lakini sikiliza amri, na wa in kunna ulati hamlin, na wakiwa wana mimba, fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, walisheni, wapeni chakula. Hii ni amri wapewa wanaume, muwape chakula hatta yadhana hamlahunna, mpaka wazae, kwa sababu wakizaa huwa ndio eda limeisha. Aya ya 6 katika Suratu Talaq. Ni haki hizi, si haki ambazo zatoka kwa dini yetu njema za kumkomboa mwanamke huu baada ya Uislamu, ambapo kabla ya Uislamu alikuwa akionekana si lolote si chochote. Ni'ma dinu alislam, walhamdulillahi ala ni'mati alislam, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.